Yolo the Queen ni binti wa Kirwanda ambaye Harmonize amedata, yani ameshaoza kabisa kwa mdada huyu kutoka Rwanda. Kupitia Instagram kwenye Insta story, Harmonize amefunguka yale ya moyoni ambayo muda mrefu sisi tulikuwa hatuyafahamu. Kumbe wamewahi kuwasiliana tangu miaka 4 nyuma iliyopita. Yolo the Queen ni binti ambaye tayari Harmonize ameshamuelewa kinoma noma, na sasa hivi mambo yanakuwa hadharani. Sasa anataka kujenga nyumba huko Kigali. Na Harmonize anadai kwamba huyu Yolo amewazidi wanawake wote ambao aliwahi kuwa nao. Kupitia Insta story amesema hivi: "When you get money and fame, the world is very complicated. It's really hard to know who is real to you. Been talking to Fiona over 4 years, have been around. She been around. We always start conversation again." Akaweka emoji ya kucheka, akaendelea na kusema, "I feel like it's time to show you how real man I am. Love you deep down." Akamtagi pale Yolo the Queen. "You over every girl I have met in my life. You even made me feel like I'm Rwandese. I'm getting my first house in Kigali. I'm just trying to get close to you." Haya ndo maneno ambayo Harmonize amezungumza, akimaanisha kwamba unapopata pesa na umaarufu ni vigumu sana kujua nani yuko real. Nimekuwa naongea na Fiona kwa miaka 4 sasa. Ni muda wa kuonyesha mimi ni mwanaume sahihi na kupenda Yolo the Queen. Na wewe ni zaidi ya kila msichana niliyewahi kuwa naye maishani mwangu. Unanifanya nijisikie kama ni Mnyarwanda na kuja kununua nyumba Rwanda ili niwe karibu na wewe. Hivyo ndivyo ambavyo ameongea Harmonize kupitia Instagram. Amedhihirisha wazi kabisa kwamba maex wake ni zaidi ya huyu binti wa Kirwanda anaitwa Yolo the Queen, ama unaweza kumuita Fiona. Of course ni binti mrembo kutoka Rwanda, big up kwa Rwanda, lakini vile vile pia unaweza kudrop comment Harmonize kuibuka na mtoto wa Kinyarwanda. Lakini usisahau kusubscribe kama umependezwa na habari kutoka EMP Digital.
It is Ghost Beat.